Huyu jamaa kila kitu ni mistari. Atanikonya mimi huyu hapa. Sasa wacha nataka tumpatie cha Shampoos. Nataka tumpatie challenge ya Chibo D. Mi bro, nataka nikupatie dakika chache sana. Echo 254 atatuwekea beat. Utuchanie. Nataka hii ya kwanza ujisifu. Alafu ukishajisifu, baada ya dakika moja ya kujisifu, Shampoos atakupatia mada nyingine. Alafu tuone kama hii maneno ulikuwa umeikram ama nini. Echo 254 tupe beat, alafu Chibo atupatie ajisifu hapa.
GG is Chibo D Outer HRG. Niko ndani ya kubwa na niko na Kai na Shampoos. Nachochana wengine wanachojua kwamba Chibo nani, Chibo mistari na bana pua. Oh mama, kama Sharo bilionea amesimama. Mimi mwanaharakati na wala sinaga lana. Mimi na flow nyingi nyingi, flow dingi dingi. Chibo D ndo nani yule anapilisha kama bangili. We ni rapa gani unafananishwa na mi? Mi ndo yule MC ambaye ni kioo cha jamii, we ni choo cha jamii, sio kioo cha game hii. Natangaza po po kama soko, na wapa na arfis na wagonga kama ngoto. Wanavobana na mimi na wacharaza, mi ndo rap MC na wala na waka pada na wapa ladha, wachache wanapaka poda na wapa zaga, zigi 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 zigi, wigi wigi wigi, mi ndo Chibo Chibo D kwenye mchano navo please, wanasema na wa bleed oh. Navochana wengine wananuliza nani anachana, mwanaharakati alebaki alisia toka mwambao kanda ya pwani Mombasa, na represent hip hop no nasa shika kipaza, wengine wanashangaza MC ni nani na sasa haishi ada navochana tu, wengine watani boa, lakini kama vile na wala sijapodoa, mi ndo rap MC mwanaharakati na hii jamii naielimisha kupita mistari hii Swahili rap Chibo D na e-present after kala moto, mi ndo nafuata hizi senti kutoka Kenya present 254 na wala yeah, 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 yeah.
Ngoja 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 ngoja. Baada ya kujisifu, Shampoos tumpe topic gani?
Aha.
Acha tupatie moja ya Susumila, tuelezee Susumila, tupatie story moja ya Susumila.
Kama utamsifu utamdisi sawa, lakini ongelea Susumila.
Susumila.
Echo 254.
Oh yeah. Oh yeah. Susumila. Yeah. Yeah. Wamesema niongelee Susumila. Susumila legendary wa pwani na sio zila. Sijasema kwamba na zila. Huyu mshikaji anajua kuimba na pia na soko. Wengi wanasema nakuja na soko poko. Mshikaji wake sio Esco. Nachosema mshikaji wake ni Joe 001. Juzi alikuwa Bongo kwa harakati zaidi. Namuita Susumila na huyu mtoto anafaidi. Yaani kila siku mshikaji ana busara, sio kama mtoto Idi kila siku hatia sara. Anaitwa Susumila. Yusuf Kombo nakala ukifata basi wote utafata mkombo. Anasema kachirerwazi lugha kwakwe ni Kigiriama. Ah, Susumila bana, na kuheshimu sana. Unachochana Susumila sio zikama bana. Rudi kwenye hip hop, acha kuimba me. Na wala wengi wa kiss wakisha senge be. Ngoma yako ya Momani imebehave sana, ndio maana hili soko letu tunalipenda sana. Susumila natoka pwani, amepresent toka enzi ya siasa duni, na si marapa wote tukasema tunacho huni. Susumila apewe maua yake kabla nife na mi, ndio maana yuyu amerepresent sisi. Kala ni Kigiriama na sio anakiimba kiki, yani kala ndojo sojo vijo haho siho haho ya mistari ya Susu bado kama inaya.
Ukasikirwa wewe, ukasikirwa, ngoja ngoja. Hey!
Yeah. Aha.
Ngoja. Echo, tuanzie beat. Nataka sasa utupatie freestyle kuhusiana na hali ya uchumi wa Kenya. Wa Kenya wameongezewa tax sasa hivi. Tupe freestyle hiyo. Echo, twende kazi.
Yeah. Aha. Hii inaenda kwa wote, cabinet secretary yote ya president, kwa sababu inauma sana wa Kenya. Yeah. Kwa content creator 15% zinakatwa. Captain Nyota, pesa utaipata. Uchumi unashuka, vitu vinayumba. Hii ni Kenya yetu au ni Kenya ya wenzetu? Baba wa taifa, hola hoja, kama ni uchumi na sisi tupate soga. Tunavyopiga uchumi da, unavyopanda mafuta, gharama ya maisha. Hata mpenzi wangu siku hizi ananihusisha, anasema maisha magumu. Kwa hiyo ukitaka busu na pia ulipie na ndumu. Ah, sio kahaba, sio kisaba, sio kukaba, wahuni wengi na wizi umetaradadi. Tunapiga hizi vita na sasa na kambi kadi. Mimi na ndui bro, na mimi ni Mkenya, nilipiga kura safi kudumisha kumi, ila huu uchumi naona kama ni wakihuni, basi Hustler Fund na mimi siniokoe jahazi au fuliza ya kwangu sinaga fata kazi. Ah, Wapi vijana watapata kazi? Tozo ni nyingi, wa mama wanalalamika kila kukicha, wengine bado wanazulumika. Hii ni Kenya yetu au ni Kenya ya wenzetu? Presenter Kapre Nyota au wapi wanaopoka sasa? Wengi washakwisha. Niko na mshikaji anaitwa Presenter Kai Kai Kai. Sasa tunajivunia uhai, sisi sote ni Wakenya na mimi tutajidai. Shauzi Show, respect my brother. Hii content creation na katwa 15% hivi, wapi tutapata ugali? Tukipanda gari ni Uber na Buba tunalipa pesa. Pia rais wangu naomba lesa pitisha. Kabla niseme la mwisho, namwomba baba wa taifa ambaye William Samoei Ruto basi apunguze kidogo hii gharama ya maisha, maana kila siku tunapokwenda na hisi tutakwisha. Hii ni Kenya yetu, ila Kenya nchi ajabu. Lakini sasa hii ni Kenya nchi ya maajabu. Mimi ni mwana harakati, mwana hisabati, sio kibabu, lakini mistari yangu itagonga ikulu ya babu. Kama Eric Omondi akaleta matangazo hobe hobe, mara akatekwa, wengine kwa maandamano ikafukuzwa, sio nesheta. Wengi wanapigwa mabomu, napigwa risasi, wengine wanakwepa na vipuzi vya machozi. Da, ni Kenya yetu, tuidumishe tu kwa uchumi. Namwomba baba rais apunguze huu ushuru, at least na sisi pia tupate kodi, tuweke vitambi. Tumekonda kina Kai, tumenona kina Kai, tumezona, lakini kila siku tunakaa tunasonona ka corona vile tulivyopigika na maisha. Hii ni Kenya yetu, na sasa sijedhalilisha, mimi ni Mkenya halisi.
Ngoja buda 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 buda, nakupa maua yako mwanangu. Ai!
Respect kubwa sana, respect kubwa sana, respect kubwa sana.
Ai! Hii imetoka hapa kwa kichwa.
Yeah, hiyo unajua mimi ni mtu wa mitindo huru, freestyler. Kwa hiyo huwa nawaambia watu kwamba ukimtoa OG na Kala Moto hapa Kenya kuna rapa kunitishia, na naamini hilo kwa sababu mafreestyler ni kidogo, wale waandishi ndo wengi, lakini kitu ambacho tunazingatia pia itifaki ya sanifu, lugha ambao unaitumia ni gani, kwa sababu wengi wanapitisha matusi kwenye hip hop.